Funga kilugha maana yake kujizuia. Ushahidi, Maryam alaiha salam alisema katika suratu Maryam, alisemaje? Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Ukikutana na mtu yoyote mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa Rahmani, nadhiri ya kufunga. Funga gani? Falan ukallima alyawma insiya, sitoongea na mtu yoyote leo, sitomsemesha mtu. Kwa hiyo alifunga funga ya kutoongea siku tatu nzima, alikuwa haongei. Kisheria ni kujizuia na vitu vyote vinavyoharibu funga mchana kutwa mwa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yule mtu aliyefunga akashindwa kujizuia kusema uongo, kuishi katika mazingira ya uongo, vitendo vya uongo, mambo ya kijingajinga, hakuna haja akaacha chakula chake na vinywaji vyake kwa ajili ya Allah. Ikiwa mtu amefunga kisha mtu akataka kupigana naye, afanye nini? Alqisasu haq, apigana naye afanye nini? Falyaqul inni saim, amwambia mimi nimefunga, sitaki matatizo. Hii maana yake hata saum, ibada ya funga, humlea na kumfanya Muislam aishi katika tabia zilizo njema. Katika riwaya nyingine, ikiwa mtu amefunga alafu mtu akaja akamshutumu akamtukana, asimrejeshe, falyaqul inni saim, inni saim, amwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Na angalieni ummatu Muhammad wakati wa Ramadhan tunavyokuwa na tabia njema. Hata wale wanaotukana tukana wanafunga break. Hata wazee wa fegi, mnajua eh? Wazee wa sigara masaa 12 hali sigara. Tabia zote mbaya zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kupana alaka nzito baina ya ibada ya siyam na tabia zilizo njema.